إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسل الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى. وأما موضوع خطبتنا اليوم، كما نعلم نحن نستعد لشهر الله، شهر ذو الحجة. Ndugu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Imma maudhui ya hutuba yetu ya leo insha Allah, kama ambavyo tunavyotambua ya kuwa tumo ndani ya masiku tukiwa tunauelekea masiku ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ikhwata al-iman, wa'lamu anna min at-taqwa jalla wa ala al-mubadarata ila hajji baytihi al-haram imtithalan li amrihi wa ta'dhiman li jalalihi ihsanan li anfusikum wa rif'atan li darajatikum wa adaan liman wajaba. Ikhwata al-iman, ahbab rasulillah, kwa hakika kabisa tutambue ya kuwa miongoni mwa takwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kufanya bidii katika yale aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuifanya ibada tukufu ya hija. Ndugu Waislamu, imtithalan liamrihi, haya yote maana yake ni kuwa ni kwa ajili ya kuifuata, lakini na kuyatelekeza au kuyatekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'dhiman lijalalihi, na kuadhimisha ule utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihsanan lianfusikum, lakini kwa ajili ya kuweza kuifanyia ihsani na kuzifadhilisha nafsi zenu. Ndugu Waislamu, haya yote ni katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rifatan lidarajatikum, lakini na ni mambo ambayo yenye kupelekea kunyanyuka na kunyanyuliwa kwa daraja zenu. Wa adaan liman wajaba, wa adaan lima wajaba, na kuyatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuyaamrisha. Ikhwatal iman, ibada ya hija ni miongoni mwa ibada na ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha na ameiwajibisha. Fa innahu ta'ala qad awjaba alaykumul hajj wa farada fi kitabihi al-aziz, hakika Allah subhanahu wa ta'ala Hakika ameiwajibisha kwetu sisi ibada tukufu ya hija, lakini na ameifaridhisha ndani ya Qur'ani tukufu, ndani ya kitabu chake kitukufu Qur'an, Al-Imran aya 97, kama alivyosema, walillahi ala nnasi hijjul baiti liman istata'a ilayhi sabila, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Na jambo hilo la kwenda kuitekeleza ibada hii tukufu ya hija kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imewajibishwa kwa watu kwa ajili ya kwenda kuifanya na kwenda kuizuru ibada tukufu, nyumba tukufu Makkah al-Mukarrama. Wajaa fil hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu, akhrajahu Imamu Muslim wa dhakara fi sharh Imamu Ibn Baz rahimahullah hadithi رقم 1783. قال النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب لما كان يخطب لأصحابه وقف خطيبا في الناس فقال لهم أيها الناس قد فرض الله عليكم الحج فحجوا. Ndugu Waislamu, imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoipokea Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, lakini imekuja katika Sahihu Muslim, ameielezea hadithi hii kwa mapana na sharhe ya Imamu Ibn Baz pale aliposema ya kuwa alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati akiwa anawahutubia masahaba akasema, enyi watu, ayuha nnas qad faradha Allahu alaykumul hajj, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuifaradhisha juu yenu ibada tukufu ya hija. Fahujju, basi tekelezeni amri hii, nendeni mkaitekeleze amri hii. Ikhwatal iman, wa inna min dalail takrimihi subhanahu lakum rahmatul shadida bikum wa ifdhalu lakum. Ikhwatal iman, hakika miongoni mwa dalail nyingi juu ya utukufu wa ibada hii tukufu ya Dhulhijja, wa inna min dalail takrimihi subhanahu lakum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ibada hii kuwa ni ikram kwenu nyinyi, wa rahmata shadida bikum wa ifdhalihi lakum, lakini na ni rahma zilizokuwa kubwa kabisa, lakini ni heshima ambayo ameiwajibisha juu yenu. Ikhwata al-iman, rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuziweka juu ya umma huu mtukufu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na fadhila zake. Yote hayo kwa sababu ipi? Miongoni mwa dalail na fadhail juu ya jambo hili kwenda kuitekeleza ibada tukufu ya hija, annahu jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala qad ja'ala faridata alhajji ila baitihi alkarim. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika ameifaradhisha ibada hii ya tukufu hii ya hija, kwenda kutekeleza, lakini na kwenda kufanya ibada ya hija hali ya kuwa ni miongoni mwa nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ihda da'aimil khamsi allati bunya alaiha dinihi alkarim. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ni moja ya nguzo tano ambazo imejengeka kwa nguzo hii hizo dini yake tukufu ya Uislamu. Kama alladhi qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Rasuli sallallahu alayhi wasallam, buniya al-islam ala khams, hakika umejengeka Uislamu na umejengeka Uislamu juu ya mambo matano au nguzo tano. Al-shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqami salah wa ita'i zakah wa hajji albaiti wa sawm Ramadan.
Hizi ni nguzo tano ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziwajibisha na ameziweka hali ya kuwa ni nguzo zenye kuusimamisha Uislamu. Ikhwatal iman, ahbaba Rasulillah, wa amma fadla, miongoni mwa fadla za ibada hii tukufu ya hija, annahu subhanahu wa ta'ala lam yujabu alhajj alaykum fil umri illa marratan wahida faqat. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakuifaradhisha ibada hii tukufu ya hija isipokuwa mara moja tu katika umri. Jambo la pili, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia wepesi kwenda kuifanya ibada hii tukufu ya hija, kwa maana kwa umri wa mtu mara moja tu. Yote haya rahmatan bikum, hali ya kuwa ni fadhila kwenu nyinyi, wa takhfifan, lakini na ni takhfif ambayo ameiweka juu yetu, kama thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ayuha nnas kutiba alaykumul hajj, enyi watu hakika imefaradhishwa ibada ya hija juu yenu. Enyi watu hakika imefaradhishwa juu yenu ibada ya hija. Faqama al-Aqra ibn Habis, akasimama mmoja katika masahaba wa Rasuli akamuuliza akamwambia, afi kulli amin ya Rasulallah, hivi kwenda kuitekeleza ibada hii ya Rasulallah ni kila mwaka? Mtume akasema, lau qultuha la wajabat, lau ningesema lolote juu ya hilo ingekuwa ni wajibu kila mwaka. Walau wajabat lam ta'malu biha, na laiti ingekuwa ni wajibu msingeweza, msingefanya, wala mtastati'u an ta'malu biha, na wala msingeweza kuifanya ibada hiyo kila mwaka. Alhajju marra, hija ni mara moja. Faman zada fahuwa tatawwu'un, na yeyote atakayekuwa ni mwenye kuzidisha basi hiyo ni katika mujarradi wa sunna. Athalith, lakini katika fadhail za jambo hili la hija, annahu tabaraka ismuhu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala alhajja min asbabi maghfirati dhunub, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia hija hali ya kuwa ni miongoni mwa sababu za kusamehewa madhambi, wa idhhabi sayiat, lakini na kuondoshwa makosa yote, miongoni mwa fadhaili lhaji. Ndugu Waislamu, idh saha ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ilivyo kama ilivyokuja hadithi sahihi kutoka kwa Rasuli sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, man hajja hadhihi albayt, yeyote yule atakayeenda kuitekeleza ibada hii ya hija, falam yarfuth, na akawa si mwenye kufanya mambo machafu na mabaya. Falam yarfuth, akawa hakufanya uchafu, walam yafsuq, na akawa hajafanya ufasik. Alienda kufanya hija kisha akajizuia na kufanya mambo machafu na mabaya na maovu. Anasema Rasuli sallallahu alayhi wasallam, rajaa kayaumi waladathu ummuhu, mtu huyu atarudi hali ya kuwa kama yule ambaye amezaliwa kutoka katika tumbo la mama yake, kwa maana atakuwa hayuko na madhambi. Arabiu, imma jambo la nne, min fadhaili lhaji, miongoni mwa fadhila za hija, annahu jalla waala jaala alhajj min asbabi dukhuli aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ibada tukufu ya hija ni miongoni mwa sababu za kumpelekea mtu kufika na kuingia janna, kama yakulu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Alhajju mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hakika hija mabrur yenye kukubaliwa haina malipo hija hiyo isipokuwa malipo yake ni janna moja kwa moja. Alkhamis, lakini miongoni mafadhail za hija, jambo la tano, anna Allah jalla wa ala ja'ala alhajj min asbabi dukhuli aljanna, miongoni mwa sababu za kuingia janna, wal itqi minan nar, na kuachwa huru na moto. Ikhwat aliman, wa anna Allah jalla wa ala, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, min fadail alhajj, anna Allah ja'ala alhajj min aljihad fi sabilihi, ameijalia hija kuwa ni yoyote yule mwenye kuitekeleza ibada hii ya hija ni kama ambaye amefanya jihadi katika njia yake. Ikhwat al-iman, wa anna min fadail al-hajj, imma miongoni mwa fadhila za hija, kwa kuwa tumo katika masiku ya hija, ya kuendea masiku ya hija, anna Allah jalla wa ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala mutabaa al-hajj, anna Allah ja'ala al-hajj, anna Allah jalla wa ala ja'ala mutabaa al-hajj wal umra min asbabi sab'a ar-rizqi au sa'ata ar-rizqi au sa'atu ar-rizqi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema na miongoni mwa asbab miongoni mwa fadhila za mtu za jambo hili la hija, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ya kuwa mutabaa alhaji wal umra, kitendo cha kufanya ibada ya hija lakini na umra, miongoni mwa sababu za kukunjuliwa wepesi wa riziki, wadhhab alfaqri, lakini na kuondoshewa kabisa ufakiri, wa mahwi dhunub, na kufutiwa madhambi. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tabi'u baina alhajji wal umra fa innaha yunqiyani al-ghufra. Hakika Rasuli sallallahu alayhi wasallam amesema, tabi'u baina alhajji wal umra, fuatanisheni baina ya hija na umra, fa innahuma, hakika ya viwili hivyo, yunfiyani alfaqri, hakika vinaondosha ufakir, wa dhunub, na kuondosha madhambi. Kama yanfilkiru alkhabtha alhadid, kama ambavyo inavyoweza kutakasa kabisa fuo, kuondosha uchafu wa chuma. Ikhwata aliman, hizi zote ni miongoni mwa fadhail alhaji. Anasema miongoni mwa fadhila za hija, anna alhajja fi dhamani rabbih, anna alhajj fi dhamani rabbih subhanahu, hakika mtu ambaye mwenye kuitekeleza ibada ya hija na hija vipo katika dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama jaa fi hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathatun fi dhamani Allahi azza wa jalla, watu wa aina tatu watakuwa katika vivuli vya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Rajulun kharaja min baitihi ila masjidi min masajidillah, wa kwanza ni mtu ambaye aliyetoka nyumbani kwake kisha akaelekea na akashikamana na akafungamana na msikiti miongoni mwa misikiti ya Allah. Wa rajulun kharaja ghaziyan fi sabilillah, na mtu aliyetoka hali ya kwenda kufanya vita au kupigana vita kwa ajili ya Allah. Wa rajulun kharaja hajan, na mtu aliyetoka hija. Hawa wote wako katika dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, Famadha nuridu ba'da hadha alfadailu min fadail. Kwa hivyo basi ni makusudio gani tunayoyakusudia na tunayotaka baada ya fadhila hizi? Wa madha nuridu baada hadha al-ikram min ikramat, na ni makusudio gani tunayoyakusudia baada ya hizi ikram na hizi heshima ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu kwazo juu ya ibada na fadhila juu ya ibada hii tukufu ya hija. Wa madha nuridu baada hadhihi al-ujur min al-ujurat, na makusudio gani basi tunayoyakusudia katika ujira huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema ewe Muhammad, kuwaambia hao, bifadlillah, kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa fadhila hizi za Allah subhanahu wa ta'ala zote, wa rahmatihi, na rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala, fabidhalika falyafrahu, kwa ajili hiyo basi na wafurahi, huwa khairun mimma yajma'un, jambo hilo na mambo hayo ni kheri na ni bora kuliko yale ambayo wanaweza na wanajikusanyia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma jamilna bil afiyati wa salama wa haqiqna bitaqwa wal istiqama wa'adhina min mujibati nadama innaka anta samiu du'a. Allahumma rabbana zalamna anfusana dhulman kathiran fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'alna fihi minal maqbulin wa la taj'al fihi minal mardudin wa la minal maghdubi alayhim wa la minal dhalin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa aqimis salat.